Kama yatakosekana maji, yummima almayit, atatayamamiwa maiti. Liqauli llahi taala, kwa ushahidi wa kauli yake Allah mtukufu anaposema, falam tajidu ma'an fatayammamu, kama hamkuyapata maji basi tayamamuni. Hii ni Suratul Maida aya nambari 6. Lakini pia walikauli Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na kwa kauli ya Mtume rehma na amani juu yake pale aliposema, ju'ilat liyal ardu masjida, imefanywa ardhi kwangu kuwa ni msikiti au ni sehemu ya kuswali, wa tahuran, na pia ni chombo cha kujitoharishia. Kwa hiyo ina maana watu wakikosa maji basi mchanga, ardhi ni chombo cha kujitoharishia. Wakadhalika hivyo hivyo, lau kana aljismu, pale itakapokuwa ule mwili wa marehemu, bihaithu, katika hali ambao lau ghusila la taharra, kama atakoshwa atavurugika, atanyambuka, basi vile vile hatutakiwa kukoshwa hata kama maji yapo, atatayamamiwa. Pengine maiti wa ajali kwa mfano, na ajali imekuwa mbaya, kavurugika kiasi ambacho hakosheki, basi vile vile atatayamamiwa. Au pengine maiti amekufa kwa siku mbili hajaonekanwa, akaja kuonekana siku ya tatu ashaoza kiasi ambacho ukimshika hivi anatoa ananyambuka, huyu hatokoshwa vile vile, atatayamamiwa. Ikiwa lau ghusila la taharra, kama akikoshwa atanyambuka, basi inabidi atayamamiwe. Wakadhalika almar'atu, hivyo hivyo mwanamke na yeye atatayamamiwa, ambaye tamutu baina rijali, ambaye amekufa kwenye wanaume, alajanibi anha, wale wanaume wa kando ambao wafaa kumuoa yeye, na ikawa hakuna mwanamke mwenzake wa kumkosha. Yani mwanamke amekufa pale alipofariki hakuna mwanamke, kuna wanaume watupu, tena wanaume ambao ni ajnabi, ni wale wa kando ambao wanafaa kumuoa yeye. Huyu na yeye atatayamamiwa, hatokoshwa, kwa sababu wale walioko pale hawapaswi kugusa mwili wake. Tuko pamoja eh? Warajulu, na vile vile mwanamme atatayamamiwa na yeye, yamutu baina nisa alajanibiyati anhu, ambao mwanamme amekufa kwenye wanawake ambao wale wanawake ni wanawake wa kando, anafaa kuwaoa yeye. Hapana mwanamme wa kumkosha, kuna wanawake watupu, basi na yeye pia atatayamamiwa, hatokoshwa. Rawa Abu Daudi, imepokea Imamu Abu Daudi hadithi fi marasilihi, katika marsali yake, wal Baihaqi pia, an Makhuli, kutoka kwa Makhuli, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume rehma na amani juu yake amesema, idha matat almar'atu, atapokufa mwanamke, ma'a rijali, pamoja na wanaume watupu, laisa ma'ahu imra'atun, ikawa hakuna pamoja nao mwanamke, ghairaha, asiyekuwa yeye maiti peke yake. Warajulu, na mwanamme, ma'a nisai, atakapokufa pamoja na wanawake, yani mbele kwa kwenye wanawake, laisa ma'ahunna rajulun, ambao hakuna pamoja nao, hakuna mwanamme, ghairahu, zaidi ya yeye marehemu, fa innahuma, hakika wawili hawa, yuyammimani, watatayamamiwa. Mwanamke amekufa kwenye kundi la wanaume, hakuna mwanamke mwenzake wa kumkosha, na vile vile mwanamme amekufa kwenye kundi la wanawake, hakuna mwanamme mwenzi wa kumkosha. Hawa watatayamamiwa, hawatakoshwa. Yuyammimani, anasema watatayamamiwa, wayudfinani, na watazikwa, wahuma, na wao itakuwa bimanzilati man lam yajid alma, watakuwa wameingia katika manzil, katika daraja ya wale ambao hawajapata maji. Maji yapo, lakini sasa wakuyatumia maji hawapo. Kwa hiyo ataingia kwenye hukumu ya wale waliokosa maji, atatayamamiwa. Wayuyammimu almar'atu dhu rahimi mahrami, na atatayamamiwa almar'atu, yule mwanamke. Tumesema mwanamke amekufa kwa wanaume, na wale wanaume Atatayamamiwa. Sasa wakumtayamamia ni nani? Anasema wayuyammimu almar'atu dhu rahim, atatakiwa kutayamamiwa yule mwanamke na mtu wa familia yake ambaye ni mahram, yule ambaye ni maharimu yake, minha, katika kutokana na yeye, biyadihi, akiwa yupo maharimu yake atamtayamamia kwa mkono wake mwenyewe. Fa in lam yujadu, je hakuna mwanamme maharimu yake, je yammamaha ajnabiyun, atatayamamiwa hata na huyo mwanamme wa kando, lakini yeye atamtayamamia bihirqatin, kwa kitumia kitambaa. Kitambaa hicho yalufaha ala yadihi, atakizongeresha mkononi mwake, yani amtayamamia, hata mgusa kupitia ngozi. Hadha madhhabu Abi Hanifa, huu ndio mwenendo wa Abu Hanifa kwamba atamtayamamia ikiwa ni mwanamme wa kando, basi atamtayamamia mwanamke kwa kutumia kitambaa, na kinyume chake vile vile kama mwanamme amefariki, wanawake watupu na waliopo ni wanawake ambao si maharimu yake, basi watamtayamamia kwa kitambaa vile vile. Huu ndio madhhabu Abi Hanifa wa Ahmad na Imam Ahmad. Lakini wainda Maliki wa Shafii, kwa upande wa Malik na Imam Shafii, wao wanaona inkana baina rijali dhu rahimi, ikiwa kati ya wale wanaume yuko dhu rahimi wake mtu wa familia, mahramin, ambaye ni maharimu yake, minha, kutokana na mwanamke huyo, ghasalaha, wao wakaona hatayamamiwi, atakoshwa kabisa. Ikiwa mwanamke amefariki kwenye wanaume, lakini wanaume wale yuko maharimu yake, huyu maharimu yake atamkosha, hatotayamamiwa, kwa mujibu Imam Malik na Imam Shafi. Ama Abu Hanifa na Ahmadi wao wanaona mwanamme hata kama ni maharimu yake hatomkosha, atatakiwa kumtayamamia tu. Tupo jamani? Tena hiyo kumtayamamia atumie kitambaa. Lakini Maliki na Shafi anasema in kana baina rijali dhu rahimin, ikiwa yupo kati ya wanaume mtu wa familia yake mahrami, ambaye ni maharimu yake, minha, ambaye ameharamika na yule mwanamke, ghasalaha, hapo italazimika akoshwe kama kawaida. Kwa nini? Wakasema liannaha karrajuli, kwa sababu yule mwanamke pale, yule maiti kwa maharimu anakuwa kama mwanamme tu. Karrajuli, anakuwa ni kama mwanamme, binisbati ilai, kwa mnasaba wa huyu maharimu yake, fil aura, kwa upande wa uchi wake, wal khulwa, na ule ukaaji faragha na yeye. Huyu hata kama alikuwa mzima hajafariki, basi kwa sababu maharimu yake, basi ilikuwa wake wao wanaweza kuwa kama vile mwanamme kwa mujibu wa Shafi na Malik, Kiaura, manake alikuwa kisheria inamruhusu ya kupunguza nguo mbele ya mwanamme kama huyu. Kwa hiyo wao wakaona kwa kuwa huyu aliruhusika kupunguza nguo mbele yake, basi hata akishakufa yeye hamtayamamia, anamkosha kabisa. Hiyo kishafi jamani, Na kimalik. Kala fi musawwa an al-Imami Malik, amesema kutokana na huu uwekaji sawa kwamba mweka sawa sawa na mwanamume, kutokana na Maliki annahu, kwamba samia ahla alilmi, sema yeye aliwasikia wanavuoni, yakuluna, wanasema idha matat almar'atu, atakapokufa mwanamke, walaisa maaha nisaun, na ikawa hakuna pamoja naye hakuna mwanamke mwingine, yughasilnaha, wa kumkosha, wala min dhawil mahrami, wala hayupo maharimu yake ahadu, hata mmoja, yali dhalika minha, ya kusimamia hilo kwa mwanamke huyo, wala zaujun, wala hakuna mume pale, yali dhalika, ambaye anaweza kusimamia hilo, yumimat, hata tayamamiwa. Kwa hiyo ina maana Maliki ana kauli mbili. Kauli hii anasema ikiwa hakuna hata mmoja hatatayamamiwa, sawa eh? Utamamiwaji wenyewe yumsahu biwajhiha, atapanguswa uso wake, wakafaiha, na viganja vyake, mina saidi, kwa mchanga. Ndio kutayamamu. Tulipita huko nyuma kutayamamu jamani, eh? Tafutwa uso wake na viganja vyake tu basi, takuwa tayari huyo. Qala, akasema wa idha halaka rajulu, na atakapokufa mwanamme, walaisa maahu ahadun, na ikawa hakuna pamoja naye yoyote mwanamme mwenzake hakuna, ila nisa, isipokuwa wanawake watupu, basi yammamnahu aidan, na wao wanawake watamtayamamia mwanamme huyu vile vile. Sawa, hiyo ndiyo kutayamamu.